Mr. Speaker, jana niliongea hapa kwa sababu nilikuwa na huzuni. Kwa sababu gani? Watu walivamia Jofu, na nikaongea nikasema ya kwamba kama ni Gen Z tutasimamisha hiyo maandamano. Wana Gen Z wamenitafuta bwana. Mimi mchezo ya Gen Z sitaki. Sitaki, sitaki, sitaki. Na Mr. Speaker, mimi sina shida na Gen Z. Niliongea tu. Omba msamaha.
Omba
Gen Z ni wabaya bwana.
Kama ulisalimiwa wewe.
Mimi sitaki mchezo hiyo Gen Z.
Salamu ilifika.
Nimeomba msamaha kwa Gen Z. Endeleeni na kazi yenu. Mimi sitaki kukaa mbele nikuwe kikwazo. Sitaki kikwazo. Mr. Speaker, mimi sitaki kikwazo na watu wa Gen Z. Gen Z, endeleeni na kazi yenu. Niliongea jana na mmenionya kama Gen Z anafanya wabunge wanaenda na pikipiki. Sabuza ni Rokara mwenye anaenda na mguu. Mwenye hata hana gari. Si watanifinya tu kama kupe. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga na withdraw your statement ya jana ya kwamba Gen Z ingieni kwa streets. Mimi siko huko. Mimi siko huko.
Umeingia kwa government.
Siko kwa government. And Mr.
Bwana mwache Nuru aongee.
Speaker, hawa vijana nimegundua wako serious. Si kitu ya mchezo. Hata venye tunajadili hapa kimzaamzaa, hawa vijana wako na mission ile hatari sana. Hata mpaka maaskari kutoka Uasin Gishu walinipigia wakaniambia, wewe tutakuua, wachana na vijana. Hata sasa hivi wamepiga nikiwa na huyo moshi. Mpaka OCS wa huko Eldoret, OCS. Mimi nimeshtuka sana. OCS anaficha namba, ananiambia wewe, ile kitu uliongea jana, wachana nao vijana wafanye kazi yao. Mimi nikaambia OCS, mimi nimejiondokea, hao vijana wafanye mpaka maaskari wataki Ruto. Maaskari wamenionya, tafadhali maaskari fanyeni kazi yenu. Penye mumenionya mpaka government yenyewe, mpaka maaskari wananionya. Nyinyi fanyeni kazi yenu, mimi siko. Nimejitoa, nimeinua makono juu. Gen Z fanyeni kazi yenu. Sitaki nikuwe kikwazo hapo katikati. Mr. Speaker, nikimalizia kwa hii mambo ya Kalonzo. Jana Kalonzo alivamiwa. Raila si mjinga. Kenya hii kama kuna mtu anakuanga na network ni Raila Odinga. Kalonzo alicheza na Raila Odinga mwaka ingine 2007, akapita katikati.
27.
Kibaki angetengeneza government kama si Kalonzo kupita katikati.
Uko safe, uko safe. Security safe. Uko safe. Security safe.
Jenziria. Jenzisika.
Nyinyi ni majenzi ama namna gani? So Mr.
Kumbe Okanga anakuanga muoga.
Speaker, alikuwa anasema Kalonzo Musyoka alifanya 2007 Kibaki akakuwa na nguvu na akarudi hii nchi. Saa hii kulingana venye nchi,
Alirudi aje ama alidandia usiku Kibaki akijapita?
wewe
Ushaanza.
Ongea kile kitu unajua.
tuheshimiane.
Na tutaheshimiana.
Ita Obiero.
Mimi sio moshi.
Ita Obiero.
Chapa.
We aita Obiero.
Tuchape sahi.
Ita Obiero.
Peleka changa huko. Hizi vitu tunaongea sio vitu za changa.
Changani wewe. Mbona hujavaa? Si ulipewa, mbona hujavaa? Tumeogopa kwa sababu wewe ni hauaminiki. Hauaminiki. Hata Mosha haaminiki. Leo kweli lazima sema.
Ah ah.
Sasa kunywa chang'aa acha kusumbua watu. Kwani wewe siku manane. Siku manane.
Wewe ongea bwana, wewe jamaa tutampiga, ongea.
Mr. Speaker, alikuwa anasema point ya Kalonzo ya kwamba 2007 yeye ndiye alifanya Kibaki akawa na nguvu. Venye nchi iko saa hii, tujiulize maswali. Hawa vijana wa Gen Z tuna support mambo yao, lakini wanasema ya kwamba Ruto must go. Hawajaandika hapo Gachagua must go.
Wanasema Ruto must go. Tunataka Ruto must go na pia waseme Rigathi Gachagua must go. Waende wote. Hapo ndio tutaamini ya kwamba hawa watu wanafanya kitu ya maana. Lakini kama wanakuja kusema Ruto must go, naye Gachagua aende wapi? Ati Gachagua akuwe president. Kesho ndiye amekalia hiyo kiti. Mwenye alisema kampuni Kenya ni kampuni iko na shareholders, Gachagua mmoja. Mwenye alikuwa DO, na mnajua kazi yenye Gachagua alifanya hapa Molo, kila mtu anajua. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nasema kama Ruto ata resign, wa resign pamoja na Gachagua waende. Mambo ya Kalonzo, Raila Odinga si mjinga. Penye ulifanya Raila Odinga 2007 baba akabaki katikati amehang, hata wewe umefanyiwa. Malipo ni hapa hapa tu. Ati wewe baba anataka kutengeneza nchi. Unajua kusema ukweli, tuongee bila kudanganyana. Ile kiti Raila Odinga anaenda AU sio ya chief, sio nyumba kumi hapa Kayole. Sheria inasema ya kwamba kitambo pe hiyo kiti ya AU uwe unaweza kusuluhisha migogoro ya siasa kwako.
Wacha kusumbua watu bwana. Singoja time yako utaongea.
Wewe kama uendelea bwana.
Nimekunywa pombe gani?
Wewe nyamaza, pombe gani?
Ati nimenyamaza.
Unaenda wapi? Mama hapa.
Hapa.
Mama piga kelele uone kofi ingine.
Mama hapa. Nimenyamaza hapa.
Mr. Speaker, tunaharibu time na watu wanataka kuongea, watu wafunge media waende. Mr. Speaker, nilikuwa nasema Baba Raila Odinga kulingana na ile masharti ya AU iko nayo, ni lazima ukipewa hiyo kiti ukuwe mtu ambaye unaweza suluhisha migogoro ya siasa kwako. Ukiona baba siku nyingine alisema dialogue is very better, mwenyewe anajua yeye angependa kwa moyo wake imemshika, lakini kwa sababu ya AU anatamani dialogue ikue, lakini kwa sababu ya Gen Z, Gen Z na hawataki dialogue. So Mr. Speaker, tukiongea mambo ya hii bunge, tukielimisha Wakenya, tuongee ukweli.
Jenzi gani? Si mlimtusi.
Saa hii hatuna IEBC, kitu ya kwanza. Hata saa hii Rigathi Gachagua wakiresign waende nyumbani, Wetangula ndiye atakaa hapo.
Hiyo kile uko nayo. Nilionaga mbele. Sio wewe, naongea na huyu.
Huyu jamani, shida yake inakuanga nini?
Akona miaka 50. Naenda napiga mdomo hapa wewe. Piga usiku bwana.
Mr. Speaker, nikimalizia.